Karibu tuzungumze michezo. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye hivi sasa unahisi kiu, nenda dukani pale na umwambie nahitaji GSM Water ya baridi kweli kweli kwa ajili ya kukata kiu, kwa sababu ni maelekezo kutoka kwa bosi. Bosi amesema kata kiu. Lakini pia Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kuupa mwili nguvu za kutosha. Kwa hiyo hivi sasa unahitaji kubeti, beti na Betika bwana. Kwa buku unabeti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Nizungumze hapa na Jemedari Saidi Mtipa, the voice of the voiceless. Ana afya ya kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo. Twende tukazungumze naye kwa pamoja. Jemedari, habari?
Mambo?
Poa. Uko vizuri?
Uko vizuri wewe?
Niko vizuri.
Umependeza mtoto.
Asante. Tuambie mtazamo wako kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Derby, mchezo ambao umemalizika kwa bingwa mtetezi kupoteza kwa bao 1-0.
Uko mchezo mzuri actually. Na to be honest, Young Africa walicheza vizuri. Walicheza vizuri hasa baada ya kuwa kwa pungufu kiwanjani, walicheza vizuri sana. Walikuwa threat kwa Azam ambao walikuwa wengi kiwanjani, walijitolea sana kama ilivyo Young Africa siku zote. Na kama hujui mambo ya mpira unaweza ukasema kwamba Yanga wangekuwa wako 11 kwa 11 labda wangeshinda na nini. Unajua mpira unachezwa sana kichwani. Psychologically Yanga baada ya kujikuta kwa pungufu, kila mmoja akajikuta ana jukumu la ziada la kufanya. Ndio maana walikuwa wanajitolea sana kuliko ni Azam ambao psychologically walikuwa wanajiona sasa wana advantage, ile numerical advantage tunaita. Kwa hiyo wakarelax wakiamini kwamba hawa time yoyote, na kweli wakapata na bao. Lakini Yanga wao walikuwa wanaamini kwamba tukilegea tutapoteza kwa mabao mengi. Kwa hiyo walikuwa wanajitolea sana kiwanjani, na the fact wao wana wachezaji wazuri pia, more technical players, maana yake wakawa wako better kiwanjani. Na baada pale mchezo ulikuwa wa kuvutia, ingawa Azam walipaswa kufanya uvutie zaidi, kwa sababu na wenyewe wangeweka nguvu zaidi, ingekuwa game fulani hivi na mabao mengi, isingekuwa 1-0. Unajua saa zingine
Yaani ingekuwa zaidi ya pale.
yes, raha ya mechi ni mabao ya fungwe fungwe hivi. Yeah.
Kwa namna ambavyo tukio alilofanya Ibrahim Bacca na kupelekea kupata ile kadi nyekundu ya moja kwa moja, tunampongeza kwa kufanya lile tukio au tunamlaumu kwa sababu ameigharimu timu?
Ile ni risk. Ukifanikiwa na timu ikapata inachokihitaji unakuwa shujaa, lakini isipofanikiwa timu ikakosa kile ambacho ilikuwa inahitaji, hauwezi kuwa shujaa tena. Ushujaa wako unakuwa hauna maana. Unaweza ukamlaumu, lakini actually katika eneo alilokuwepo sidhani kama angefanya kitu kingine zaidi ya kile. Tayari mtu yuko hatua mbili mbele, uko karibu naye, yes, unaweza ukafanya nini? Alikuwa anajaribu bahati yake, labda hawezi kujua mstari umekaaje, mabeki wenzio wako wapi, labda wangekuwa wako karibu, maana yake ingekuwa yellow card. Isingekuwa DOGSO, ingekuwa ni yellow card, na hakuwa ndani ya 18 kusema labda angeonyeshwa kadi nyekundu. Otherwise kwa sababu kutokana na sheria zilivyo, ile ilipaswa kuwa kadi nyekundu ya moja kwa moja, na nashukuru Mungu mwamuzi alitumia elimu aliyokuwa nayo vizuri akaonyesha kadi nyekundu ya moja kwa moja, ingawa kulikuwa na upotoshaji mkubwa kutoka kwa watu tofauti tofauti wakisema kwamba ile haikupaswa kuwa kadi nyekundu, na wengine wakisema kwamba kuna mtu mlinzi wa mwisho, si vitu kama hivyo. Lakini ukisoma sheria na ukisoma kitu kinaitwa DOGSO ambayo ni denying an obvious goal scoring opportunity, kuna vitu vinaangaliwa ili kuona hiyo DOGSO kweli inatokea, na hivyo vitu hakuna jambo la kusema eti kuna mtu nilikuwa namsikia anasema kulikuwa na mlinzi wa mwisho na huyo hakuwa mlinzi wa mwisho. Kwenye DOGSO hakuna mlinzi wa mwisho wala nani alikuwa sijui mlinzi wa katikati. Ni kwamba kuna vitu vinaitwa 4Ds ndio vinaangaliwa. Cha kwanza ni number of defenders, idadi ya walinzi waliokuwa karibu na Bacca. Kama ingekuwa karibu na Saadun, kama kungekuwa na idadi kubwa ya walinzi walioko karibu na yeye, hiyo obvious goal scoring opportunity inapatikanaje?
Vinakufa. Lakini cha pili wanasema distance to the goal, umbali kuelekea goli lilipo. Je, huyu mtu mwenye mpira, mshambuliaji ambaye ana nafasi ya kufunga, yuko umbali gani kuelekea goli lilipo? Huko huko katikati ya kiwanja huko, it's not an obvious goal scoring opportunity. Lakini kulikuwa na distance to the ball, wewe ulioko na mpira, maana yake kuna umbali ambao kwenye mpira tunasema hapa mtu ana dribble, kudribble ni kukokota. Alafu kuna umbali ambao tunasema hapa mtu anakimbia na mpira, kukimbia na mpira unasema running with the ball. Kwa hiyo hivyo vitu vyote viwili vinakuwa calculated kwa ustadi mkubwa. Dribbling ni kila unapoinua hatua unaugusa mpira, na running with the ball unaupiga kidogo hatua kama 4 5, unaukimbilia, unaupiga, unaukimbilia. Sasa unapimwa huo mpira, umbali ulioko wewe na mpira wenyewe ukoje. Sasa tuliko hapa na mpira unaenda hatua 10, alafu wewe bado watu wakikukata hapa useme hiyo ni DOGSO? No. Lakini kitu cha mwisho ambacho kinaangaliwa ni direction of the play, mchezo uelekeo wake ukoje. Kwa mfano kama Saaduni angekuwa anakimbilia kuelekea kwenye kona, haiwezi kuwa DOGSO, kwa sababu how do you score ukienda huko kwenye kona huko, si ndio? Lakini direction of play ilikuwa inalenga lango. Yule jamaa mpira huko mita 2 kutoka yeye alipo, beki aliyebaki naye ni mmoja, mbele yake anamwangalia goalkeeper, unaelewa? Kwa hiyo yuko kwenye control ya mpira, ana face goli, mabeki yuko yeye na beki mmoja tu, na beki tayari kashakuwa nyuma, lakini mchezo wenyewe unaelekea golini. Then that was DOGSO, na mwamuzi akaamua kutoa kadi nyekundu, which was correct kabisa.
Na unaungana na asilimia kubwa ya watu ambao wanampongeza Ahmed Arajiga kwa performance ambayo ameonyesha kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby.
Siku moja niwahi kuulizwa baada ya mechi ya Simba na Yanga, baada ya mambo mengi yaliyotokea kwenye mechi, majibu yangu mimi yalikuwa rahisi tu. Mimi ni katika watu ambao wamemkosoa sana Arajiga wakati anakosea kosea huko nyuma, na nimewahi kukutana naye tukazungumza, na nikamwambia yes, nikamkosoa nikamwambia no, hufanyi sawa. Na siku alivyokuwa mwamuzi bora, alikuwa mwamuzi bora nafikiri mara mbili sio tatu mfululizo, nimempongeza nikampa na mkono, tukapiga na picha kwamba sasa kweli wewe ni mwamuzi bora. Nilivyoulizwa kuhusu baada ya mechi ya Simba na Yanga, nilisema mechi zetu kubwa apewe mwamuzi wetu bora tu. Jana kaonyesha ubora wake. Yes, inawezekana kulikuwa na penalty Azam alipaswa kupata. To me that was penalty. Amfanya ni kosa la kibinadamu, lakini namna alivyokuwa na control mchezo wenyewe. Kuna wakati Diarra katoka zake maili 6 huko kuja yani wakati anakaribia tu njano, rudi kule. Unanifanya kazi yangu iwe ngumu. Sawa? Alitake control ya mpira, alikuwa in command, yani kuna siku moja niwahi kuandika kwamba hivi waamuzi wenye mamlaka kiwanjani wameisha? Ukimuona Arajiga anavyochezesha, ana mamlaka kiwanjani na mwamuzi amepewa mamlaka makubwa kiwanjani. So to me, jana was one of the best performances. Yes, unaweza kukuta hiyo penalty moja ya Azam ambayo ingeweza kuwa penalty. You can say kwamba okay, hii hapa ilipaswa kuwa penalty na haikuwa, lakini anyway unaweza ukaiacha hii. He's a human being, hawezi kufanya kila kitu 100%. Sio? Sisi nikisema sisi ni JKT, tumecheza na Yanga na refa Arajiga, kamuonyesha kadi nyekundu mchezaji wetu, na he was right, na sisi tulikubali kwamba alikuwa sahihi, si ndio? Na mechi imeisha, tumeshikana naye mikono, performance was best performance.
Nimeona pia andiko lako kuhusiana na mashabiki lakini pia viongozi wa Yanga kwamba wamepoteza lakini bado wamekuwa watulivu, tofauti na timu nyingine kama Simba ambao walifungwa na maneno yakawa mengi kweli kweli.
I like hiyo attitude ya viongozi wa Yanga na mpaka wapenzi wao. Wanafungwa, wanajua huu ndo mpira, wanaondoka zao, sio? Huwezi kusikia wanawalaumu wachezaji wao wameuza, si wamefanya nini. Nimewahi kushuhudia hapa siku moja Young Africa wamefungwa na mashabiki wanawapigia makofi hapa. Wanawapigia makofi wachezaji wao. Sawa? Yanga walifungwa hapa na Simba mabao 2-0, mabao ya sio ya Kibu, sio na nani, sio na Inonga. Kutoka kwa wale kutoka kuwafunga wao. Lakini Watu wanatoka wanawapigia makofi, wanasema fair play ndio mpira. Hujawahi kumsikia kiongozi wa Young Africa anaandika au anasema sehemu kwamba fulani si tunamchunguza, fulani si amefanya nini, si yani shutuma zile za moja kwa moja, yani haujawahi kuzisikia. Na kama zipo, sio kama hazipo, inawezekana zipo huko ndani huko, wanashughulikia huko ndani, habari inaishia huko ndani, hawaji public wakasema kitu chochote. Ukiwauliza public wanakuambia bwana, tumefungwa, sisi tunajiandaa kwa ajili ya mchezo mwingine. Mtu kama alikaa mwambie huwa anasema ongea ongea sana, jana amesema bwana, sisi tumekubali tumepoteza na tunaangalia yajayo. Na ndio mpira unavyotaka hivyo. Kama wao wanamuhisi mtu wana jambo lao, hakuna mtu atakayeenda kuandika kwenye Instagram, sijui Twitter, sijui wapi, hawaandiki. Wanadili nao ndani huko, wanamaliza. Sio kuanza kuleteana nongwa huku nje, watu waanze kukuzodoa na kukuona wewe umeuza na kukuona wewe mbaya. Hizi timu watu wanaziabudu hizi. Ukianza kuambiwa bana sisi tutakuchunguza mpaka sijui Conakry. Haya ni matatizo haya. Haya ni matatizo. Tena viongozi wenyewe wakubwa wakisema hivyo, hayo ni matatizo, maana yake wanakuletea, anakusukumia inzi huyo. Watu unaishi nao mtaani wanaanza kuona kumbe huyu katuuza huyu. Sasa hizi timu mamangu, jana pale Gongolamboto kuna mtu wa Yanga kabishana na wenzie, pressure imempanda kafa. Sasa anaambiwa bwana, kumbe huyu jamaa akachukua hela ndio maana akapata kadi nyekundu. Mnakaa naye mtaani, si anakuja na kisu anakuvizia. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia viongozi waache hizo tabia za kishamba, mimi naita tabia za kishamba. Wanapaswa kuwa weledi ambao wanajua haya mambo na wanayafanya katika njia ambayo unajaribu kuangalia yule akiwa mdogo wako, akiwa mwanao, unamuuza kwa watu kama huyu kauza mechi. Maana unawaambia watu kama huyu ni adui yenu. Unajua reaction ya watu itakuwa nini? Kwa hiyo unapaswa kuwa binadamu, unapaswa kuwa kiongozi ambaye una weledi. Hicho Young Africa kusema ukweli, sio viongozi, sio mashabiki, wanachama wamefungwa, wanakuambia sisi tumefungwa, hakuna neno. Lakini sisi tunamtafuta mnyonge wetu. That's football.
Tumalize na hili. Yanga wamechoka au kiwango kimeshuka?
Hawajachoka wala kiwango hakijashuka. Wamecheza mechi ngapi? Hii mechi ya jana ya ngapi? Ya 9. Wameshinda mechi 8, wamefungwa moja. Tena ndio goli la kwanza wanafungwa. Wanachokaje hao? Kiwango
Kwa mtazamo wako Yanga ni kiwango kiko vile vile kama msimu uliopita?
the best performance kwenye ligi yetu kwa misimu mitatu iliyopita mpaka msimu huu mpaka sasa ni Young Africa.